Mfugaji mmoja kutoka eneo la moja la Elgeyo anakadiria hasara baada ya ng'ombe wake 20 wanaokisiwa kuwa thamani ya shilingi 300,000 kuuawa na radi katika kituo cha polisi cha Benon Kiptagat. Ng'ombe hao walizuiliwa na maafisa wa polisi baada ya kupatikana wakila nyasi katika msitu mmoja wa serikali. Na kama anavyotuarifu Nicholas Wambua, wenyeji wamesema kwamba kisa hicho ni ishara ya mkosi mbaya na hivyo basi kuwataka wazee kufanya matambiko.
Walikusanyika hapa kushuhudia sinema bila malipo, wakinong'onozeana kwa sauti za chini kwa chini, lakini unapowatazama kwa ukaribu utajua fika kwamba mambo si shwari. Walivutiwa na habari za ng'ombe 20 waliopatikana wakiwa wamefariki katika kituo cha polisi msitu wa Benon, Kiptagat, Elgeyo Marakwet.
Tulikuwa nimekuja leo asubuhi hapa kupata forester, tukakuwa mshangao, tukapata hiyo ng'ombe imelala. Kuangalia ni vile ilionekana ni radi ilipiga.
Inadaiwa kwamba ng'ombe hao walikuwa chini ya ulinzi wa polisi katika kituo hicho baada ya kupatikana wakila katika msitu huo wa serikali. Polisi walikuwa wakisubiria mwenyewe kujitokeza, lakini hadi wakati huu alikuwa hajafanya hivyo.
They handed over the cows to our askaris for safe custody and also awaiting the owner to appear so that we may arrest him, take him to police to charge him with illegal grazing in the forest.
Usiku wa kufungwa kwa ng'ombe hao, mvua iliyoandamana na radi ilinyesha na matokeo yakawa haya. Askari husika walisema kwamba ng'ombe waliofariki wana thamani ya shilingi 300,000 na walikumbana na mauti yao kwa kupigwa na radi, ilhali wengine 15 walinusurika kadhia hii.
Kwa maana ng'ombe ilikuwa kwa forest, watu nunulia na nyasi na ng'ombe. Hata mimi hata ni mashangao kwangu, kwa maana mimi nakuja angalia tu ng'ombe kwa wakati mimi nakuta melala.
Wenyeji waliamini kwamba huo ni mkosi na ulifaa kutulizwa na wazee kwa njia ya kimila. Nicholas Wambua, KTN Leo.